Tunapozungumzia uhuru wa taifa hili, basi hatupaswi kusita kwa namna moja ama nyingine kuitaja klabu ya Yanga, na kwa heshima yake unatakiwa unapoitaja klabu ya Yanga, basi kama umekaa usimame kwa heshima. Karibu mtazamaji wa Rabbi TV katika makala fupi itakayoangazia historia ya klabu ya Yanga. Young Africans Sports Club, historia yake ilianza tangu enzi za miaka 1910, ingawaje historia kamili ilianza mwaka 1935. Klabu ya Yanga ilitokana na desturi ya vijana wa Dar es Salaam waliokuwa wanapenda kukutana viwanja vya Jangwani kufanya mazoezi na baadaye wakaamua kuunda timu yao iliyojulikana kwa jina la Jangwani Boys. Ndani ya muda mfupi timu hiyo iliteka hisia za wengi na kuamua kuanza kuiboresha timu hiyo ambayo wachezaji wengi walikuwa wafanyabiashara wa bandarini na mashabiki wake wengi walikuwa wabeba mizigo bandarini. Mwanzoni mwa miaka 1930, wanachama na mashabiki waliamua kubadili jina na kujiita New Youngs, huku ikiendelea kujizolea umaarufu na mashabiki wa kutosha. Mwaka 1935, uwezo wa klabu ulishuka sana na kusababisha wanachama kutofautiana na kuleta migogoro ambayo ilisababisha mgawanyiko kwa wanachama hao. Baada ya mgawanyiko, wanachama waliobaki walifanya marekebisho ya klabu na kupelekea kubadilisha jina kutoka New Youngs na kuita Young Africans. Mashabiki wengi kwa miaka hiyo walishindwa kutamka jina la Young kwa ufasaha, ambapo ilipelekea kuzaliwa kwa jina la Yanga. Yanga kama timu ya wananchi ilileta hamasa sana katika nchi na kusaidia kuunganisha wananchi kipindi cha kupigania uhuru. Klabu ya Yanga imekuwa na mafanikio makubwa sana tangu kuanzishwa kwake na imekuwa ni timu yenye mashabiki wengi tangu kuanzishwa kwake, na pia inajulikana kama timu bora Tanzania mpaka kupelekea kujiita timu ya wananchi. Yanga ni moja ya timu kongwe na mashuhuri sana katika soka la Tanzania na Afrika Mashariki na Kati, na ni timu iliyoshinda mataji mengi ya ndani ikiwa ni pamoja na taji la Ligi Kuu Tanzania Bara, Kombe la Shirikisho la Soka Tanzania, yaani CRDB Bank Federation Cup na Kombe la Mapinduzi. Kwenye kandanda la Tanzania, klabu ya Yanga ndiyo inaongoza kwa soka la kisasa na kuvunja rekodi ya mataji 29 ikiwashinda wapinzani wao wakubwa Simba Sports Club ambao wana mataji 22. Kama kauli mbiu yao isemavyo, daima mbele, nyuma mwiko, Yanga wamekuwa na mwendelezo wa matokeo mazuri uwanjani pamoja na soka safi lenye kuvutia kuwatazama. Ukiacha mafanikio hayo, Yanga pia imekuwa ikishiriki katika mashindano ya kimataifa ikiwa ni pamoja na Ligi ya Mabingwa Afrika na Kombe la Shirikisho la Afrika. Mpaka kufikia sasa klabu ya Yanga imekuwa na mabadiliko makubwa hasa ya kiutendaji ambayo yamepelekea ufanisi mkubwa hadi uwanjani. Msimu wa 2022-2023, klabu ya Yanga ilifanikiwa kufika hatua ya fainali katika mashindano ya Kombe la Shirikisho Afrika, na kwa msimu huu wa 2023-2024 wamefanikiwa kufika hatua ya robo fainali na kuondoshwa na Mamelodi Sundowns. Heshima kwa klabu hii kongwe itadumu milele. Wapo wengi walofanikisha Young Africans Sports Club kufika hapa ilipo. Kweli hii ni timu ya wananchi. Makala hii imesomwa na kuandaliwa nami Mwanaidi Ramadhani Ali, na hii ni Rabbi TV.